Mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakao hudumiwa kwa majira yote. Naomba ushike neno hilo. Mungu ni mmoja na mpatanishi wanadamu na Mungu ni mmoja, Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Kama ambavyo tulisikia kwenye matangazo yetu, kuanzia leo tunaendelea kujikumbusha na kujifunza kumtolea Mungu viumbe hai tarehe 20 na ile siku ya ufufuko, Pasaka. Kwa hiyo tutaenda tukijifunza kutafuta kwa nini ni lazima tutoe viumbe hai. Wazo la wiki linasema kwa Yesu kuna upatanisho wa kweli. Kwa Yesu kuna upatanisho wa kweli. Kama ndivyo, ukisoma maneno yote utakuja na wazo linalosema tunaitwa kujua kuwa kwa damu ya Yesu tumepatanishwa tena na Mungu. Hivyo tumwamini, tumshangilie na kumtumikia kwa furaha. Wazo, kwa Yesu kuna upatanisho wa kweli. Wazo nitakalotaka uende nalo nyumbani linasema tunaitwa kujua kuwa kwa damu ya Yesu tumepatanishwa tena na Mungu, na hivyo tumwamini, tumshangilie na kumtumikia kwa furaha. Kwa nini upatanisho tena na Mungu? Bila shaka utajua baada ya Mungu kumuumba Adamu na Eva, aliwaweka kwenye bustani nzuri ya Edeni. Na alipokwisha kuwaweka pale, akawapa sharti dogo tu kwamba miti yote mle, lakini huu mti wa katikati usile. Katika utakatifu unaweza ukakutana na Mungu. Adamu akapoteza utakatifu huo wa kuweza kukutana na Mungu, maana Mungu hana shirika na dhambi. Alipoteza ukaribu na Mungu, alipoteza mawasiliano na Mungu, na Mungu akamwacha aende kwa hisia zake. Wakati fulani katika Mwanzo 6 anasema, na gairi kwamba nimemuumba huyu mwanadamu kwa sababu ya kutokutii kwake. Na ndipo dhambi inatuharibia hata leo, kutokuwa karibu na Mungu wetu. Kwa dhambi Mungu hayupo, kwa utakatifu Mungu yupo. Bwana asifiwe. Hiyo formula inaendelea mpaka leo, kwamba pale tulipopoteza utakatifu pale Edeni, tukapoteza mawasiliano na Mungu, tukapoteza ukaribu na Mungu, tukapoteza mahusiano na Mungu, hata leo kwa dhambi hivi vitu bado vinakuwa pamoja nasi. Ikiwa kuna dhambi utaomba utasikiwa. Ikiwa kuna dhambi magonjwa yataingia. Ikiwa kuna dhambi unakuwa mtu wa hofu tu. Na Biblia inasema waovu wanakimbia pasipo kufuatiwa. Adamu alikimbia hata kabla ya Mungu kuja. Ikiwa kuna dhambi ni mahangaiko. Utajishonea majani uvae badala ya nguo nzuri. Mungu hana shirika na dhambi. Lakini kwa ajili ya upendo tu, hebu sema upendo tu, Mungu anajitafutia njia ya kupatana tena na mwanadamu. Katika Agano la Kale, njia ambayo Mungu aliitafuta kupatana na mwanadamu ni damu. Hebu sema damu. Kwa hiyo tutaitafuta hiyo damu mpaka tuipate, ilikuwaje mpaka ikatupatanisha. Na damu hii imeanza kivuli chake mbali kule Misri, wakati Mungu alipomwambia Musa, waambie wana wa Israeli wachinje mwana kondoo asiye na waa, wapake damu yake kwenye mwimo wa mlango. Kutoka hapo Mungu alianza kutafuta namna ya kuhusiana tena na mwanadamu. Kwa hiyo kwa damu ile iliwezekana Waisraeli wakapona. Lakini yule ambaye hakupaka damu, kilio kilienda pia nyumbani kwake, cha mzaliwa wa kwanza kufa wa mwanadamu mpaka wa mnyama. Kwa hiyo damu ina siri kubwa katika ukombozi. Na hiyo damu ndiyo ilimsababisha Farao akasema, nendeni mkamwabudu huyo Mungu wenu, ondokeni muende. Na walipofika katika mlima wa Sinai, Mungu anapoanzisha agano na kwa kuweka zile amri alizoziweka, Ndipo agano la damu tena tunaliona. Naomba tusome Lawi mlango ule wa 16. Ukitaka kwenda kusoma, soma kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 16. Hapo kuna vitu viwili. Kuna kondoo aliyeachwa hai na kuna kondoo aliyechinjwa. Yule mmoja anaitwa Waazazeli. Waazazeli kuhani alimwekea mkono, na wewe uliyeleta ungesema dhambi zako zote kwa ajili hiyo, na ukishasema anaachwa anaenda na dhambi zako porini, wewe unakuwa mtakatifu. Na yule mmoja analetwa madhabahuni ni sadaka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Mmoja anachinjwa, analetwa sadaka kwa Bwana, mmoja anachukua dhambi zako anakwenda naye huko porini, dhambi zimeisha, wewe unakuwa mtakatifu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Shika hizo kondoo mbili, tutakuja baadaye. Mwingine Lawi 17:11b, nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Hiyo damu naitafuta.